Liwe liwalo, kuongea hata na watu 10 katika hii kaunti. Soprano akapatiana report kwa William Ruto. Basi sisi tuko tu pale tunakunywa chai, tunakaa, tunasikia wananchi wamejaa, tukatoka. Kufika pale Mikinduri, vijana wamenunuliwa mapanga mpya na huyu mbunge wa Tigania East na mishale, watuue. Wameakisha moto pale, kelele. Sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Hiyo vijana tumeingia nao kwa mkutano, hata ndio wanasema one time kuliko wale walikuwa pale. Mkutano umeendelea, mkutano kubwa, tukamaliza, tukateremka Maua. Vijana wamelipwa pale, wanapiga kelele, tumefika. Kuona sisi wamewachana na ile maneno, wameingia kwa msafara, wanasindikisha mimi pande hii pande hii, maana vijana wanasema one time. Tumeenda tumefanya mkutano ya more than 10,000 people. Tumetoka hapo tumeingia Central, the same. Sasa yule mjumbe wa North ambaye ameshindwa kupigana na wezi ya ng'ombe, huyo ndio amejipanga karibu watu 1,000 ameweka pale Lare, na watu hao wamesema leo watu watakufa. Amelipa kila kijana 5,000. Sisi tumesema sisi ni watu ya Mungu, hapa ni nyumbani. Hata kama nitakufa, nikikufia hapa Meru kwa mama yangu, hata ni sawa, kwa sababu hata mimi niko na shamba naweza ziko hapa. Sema twende. Vijana wamekula mori, wamefunga, tumefika pale. Kuniona wameweka mashoka kando, mapanga kando, wameingia hapa. Kufika pale wameanza wimbo Gachagua ni kiana kia Simba. Wale. Tumetoka kufika maili 3 hakuna mkutano, tumekuta imejaa. Kufika Kangeta imejaa. Kufika Kianjai karibu usiku imejaa. Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano. Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa Soprano amekwama. Ndio alikuwa na hasira. Sasa huyu William Ruto amekasirika, amefura, ako bitter, amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia, wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda, ningetaka nikushauri nikiwa mzee. Hao watu ya mlima hawapendi usaliti, hawapendi kutumiwa vibaya, hawataki madharau na hawataki kudanganywa. Wewe umeanza kuwasaliti, unawatumia vibaya, unawadanganya, hufanyi kazi na umeanza kufuta watoto ya mlima. Hao watu watakugeuka. Akaniambia, bana, wewe Riggy G bana, wewe umechaguliwa juzi. I have been in politics for 35 years. I know this country. I will not be president if mimi sijui siasa. Nikamwambia mimi sijui siasa ya Kenya sana. I agree, wewe unajua kuliko mimi, lakini ya mlima mimi najua kuliko wewe. Nikamwambia wewe president, tafadhali Nilikaketi yeye karibu mara 5 mara 6, nikamwambia tafadhali usifikirie kwa sababu hii watu ya mlima walikupigia kura bila condition, bila chama, bila chochote, that you are one of them. You are not. And you don't know them, you don't understand them. Akaenda akatafuta hii kijana ya Kikuyu na hii mjumbe hapa Laikipia. Akamwambia wachana na hiyo mtu, wewe ulijileta mlima. Don't accept blackmail. Hii mlima haina shida. Hii mlima haina haja na kiongozi wako, na haja na kiti. Hata ukinyang'anya huyu, bora upatie mtu ya mlima, hakuna shida. Wiki mbili tatu atasahaulika. Mimi nikamwambia rais, wewe unasikiza hii mtoto, hii ni kijana mdogo ya Sereraka, haelewi hii watu ya mlima. Mimi ni mzee. Hii watu ya mlima ni kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia gari ya Eastleigh ukiingilia pale Koja Mosque inakuwa namba 9. Unateremka Globe Roundabout namba 9. Unapanda pale Ngara namba 9. Unateremka ukifika Pangani namba 9. Unaenda mpaka mlango kubwa namba 9. Unaingia St. Teresa's namba 9. Ukifika pale garage ya zamani ya City Bus, gari ni ile ile, driver ni yule yule, makanga ni yule yule. Ile namba 9 inabadilishwa namna hii inakuwa namba 6. Naambia, nikamwambia wewe William Ruto, hii mlima ukiendelea na vile mimi naona ukiendelea itakuwa kama gari ya Eastleigh. Na hiyo namba ikishabiduliwa, kabla safari ifike ibadilishwe tena pale Asikoja pale commercial, utakuwa one term. Because hii safari between garage ya Eastleigh na commercial miaka 5 itakuwa imefanya nini? Haitakuwa imerudi namba 9. Imefanyika haijafanyika? William Ruto, you have lost the mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Mimi usinilaumu because I was a good advisor. Hata kama unanitukana, unasema niko na pang'ang'a, unasema ni mkabila, unasema sina plan, at least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000, waziri alikuweko, hao viongozi walikuweko, nikakwambia hao watu mlima ni watu wazuri, but they hate betrayal. Betrayal is a taboo. It is an abomination. And once it has taken place, there is no remedy. And it is never forgiven. These people can never forgive you. So wewe, uliambiwa na Noordin Haji, your advisor, that hata ukipoteza mlima, ukipata Raila, you don't need the mountain. So wewe, kaa na hiyo mzee ya kitendawili. Na wewe umesema uko na experience ya 35 years. I think we overrated William Ruto, Linturi. This guy is not as sharp and smart as we thought. Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1. Na anasema ati yako na umaarufu ya 35 years.
Amewacha ile kitu alikuwa ameshika kwa mkono akifuata ile iko msituni. And then he is saying he has a lot of experience. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom.
Kutafuta asali.
So wewe, please, don't blame me. I am not the cause of your problems in the mountain. You betrayed the mountain people, you misused them, you humiliated them, you persecuted them, and you continue annoying them more by abusing them and calling them tribalists and misusing their leaders. Juzi tumesema ukija pale kwa maziwa usidanganye watu. Sasa wewe umerevuka, umetafuta mama naitwa Muthoni. Unajua hii wabunge wetu wametumika vibaya sana na William Ruto. Ameita Muthoni, amemwambia wewe ambia hii wa Meru ya kwamba animal feeds nimepunguza bei, nimeteremsha. Na huyu Muthoni ni mkulima na anajua haijateremuka, lakini kwa sababu.